Ya habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa Yes Online TV. Leo nimekuja na taarifa mbili kubwa. Ya kwanza inamhusu ama inahusu Royal AM, lakini ya pili itahusu TS Galaxy. Kwa Royal AM taarifa yao kubwa ni kushushwa daraja kutoka ligi kuu nchini Afrika Kusini mpaka kuelekea Motsepe Foundation Championship. Sababu kubwa ni kushindwa kuhudhuria kwenye baadhi ya michezo wakitoa sababu ya changamoto ya kifedha na the decision has been made kwamba watateremshwa daraja na taarifa rasmi itatoka PSL siku za hivi karibuni. Taarifa pili inahusu TS Galaxy The Rockets ambao wao mara baada ya kushinda ushindi wa bao 1 hapo jana kwa bila mbele ya Mamelodi Sundowns. Taarifa ambayo imetoka usiku wa jana inaeleza kuwa jamaa wamefungiwa kwenye madirisha matatu kusajili mchezaji yoyote, hasa kwenye, nazungumzia ile timu ya wakubwa ya, sizungumzii TS Galaxy wanawake ama vijana, nazungumzia senior team. Kwenye madirisha matatu ya usajili hawataruhusiwa kusajili mchezaji yoyote mpaka pale watakapomlipa fundi mmoja anaitwa Samir Nurkovic, mchezaji wa zamani wa klabu hiyo ya TS Galaxy ambaye alishawahi pia kucheza Kaizer.